Vita ndiyo inayoonyesha mkuu ni nani. Andika hiyo kitu, ni ya muhimu kabisa. Vita ndiyo inayoonyesha mkuu ni nani. Ni kwenye hiyo point ya kupigana vita. Vita ndiyo inayoonyesha mkuu ni nani. Aina ya vita ambayo mtu anapigana ndiyo inayoonyesha yeye amebeba nini na ni nani. The kind of war you are facing, that is show who you are. Kwa mfano, ukitaka kujua nyota yako iko wapi, nazungumza kwa habari ya warfare. Ukitaka kujua kwamba nyota yako iko eneo gani, angalia unapigwa vita eneo gani. Ukiona unasumbuka sana na tumbo, nyota yako ipo kwenye tumbo, kibali chako kipo kwenye kuzaa. Ukiona unapigwa vita sana kwenye kichwa, maana yake kibali chako ni kwenye akili. Ukiona ni kwenye miguu, ujuage ni kwenye hatua. Ukiona ni kwenye mikono, ujuage ni kwenye kazi. Lakini pia aina ya watu wanaokupiga vita wanatafsiri wewe ni nani. Unaona, aina ya vita unaopigana inaonyesha wewe ni nani, na aina ya watu wanaokupiga vita wanaonyesha wewe ni nani. Ukiwa unapigwa vita na rais, maana yake wewe ni rais. Ukiwa unapigwa vita na wachungaji, wewe ni mchungaji. Vita yako itatokea kwenye eneo ambalo wewe ndio umebarikiwa kuwa. Naomba nirudie tena. Vita yako itatokea mahali ambapo wewe umebarikiwa kuwa. The place you are blessed to be, that is where your battle will come from. Kama vita yako wanaokupiga vita ni mawaziri, na maana wewe una waziri ndani, kwa sababu watu wao wanapimana misuli. Tunasema kuna kanuni ya vita. Kanuni ya vita iko hivi. Yesu anaitoa kanuni ya warfare. Anasema pepo akifukuzwa ndani ya mtu anapita sehemu isiyo na maji, maana yake haendi mbali. Anakiri kwamba mimi nimeshindwa. Lakini kwa sababu pepo ana kawaida ya kujaribu tena, anasema anaenda atakusanya wengine 7, afa anasema nitarudi nyumbani. Manake anaangalia ni yupi, yani tukiwa wangapi ndio tunamudu. Kwa hiyo wanakuja 7, wanapigana na wewe tena. Wakikushindwa wanaondoka tena, wanaenda kujipanga wengine, wanaenda wanaongezeka wengine, alafu wanakuja kupigana na wewe tena. Wakikushindwa ndio hivyo hivyo, ndio daraja linakuwa linapanda. Kwa mfano kama unaipigana naye ni mtu mwenye kiwanja, mnapigania kiwanja, maana yake vita yako ni ya viwanja viwanja, ni hapo hapo. Kama anayekupiga vita ni mtendaji wa kijiji, wewe ni wa kijijiji. Ukiona mavita yako yanakuwa ni makubwa makubwa na watu wanaokupiga vita ni wakubwa wakubwa, usikasirike. Ukiona wewe unapigwa vita sana na lecture, kwani wanafunzi wote wanatongozwa na malecture? Hapana. Lakini nashangaa mwingine anatongozwa na lecture. Na lecture asipo yule lecture mpaka anafanya visa sometime mpaka kutaka kumferisha, mpaka inaingia kesi ya maadili. Dada anashinda, anafaulu, shangaa mara pa ta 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 ameshakuwa naye ni lecture, wanamwambia tunataka tumbakishe hapa awe assistant. Unajiuliza why? Ambapo every person vita inatokea mahali ambapo destiny yake iko. Hauwezi kupigwa vita mahali ambapo destiny yako haitani. Kama destiny yako haitani na mahali, hauwezi kuona kuna vita. Ukiona kuna vita mahali, ujue hapo pana uhusiano na hatima yako. Mahali penye uhusiano na hatima yako ndio mahali pana vita. Sasa kwa kawaida ya watu huwa wanachoka. Kwa wanachoka bila kujua kwamba, na wanaliacha lile eneo ambalo ni eneo la hatima, bila kujua kwamba pale mahali ambapo pana vita sana ndio mahali penye baraka. Kitu chochote ukiona hakina vita, hakipingwi. Hilo eneo ukiona halipingwi na halina upinzani mzito na mgumu, hilo eneo halina faida. Eneo lolote ambalo mtu anaweza akafanikiwa, kuna kuwa na amani ndani. Utajuaje kwa mfano kwamba hiki kitu tunachokifanya ni sahihi, lakini upinzani wa kishetani? Kwa sababu pia unaweza kuwa unafanya kitu ukawa unapingwa na ni alama ya Mungu anakuambia rudi. Umeelewa ninachokisema? Kuna kitu unaweza kuwa unafanya lakini ukawa na upinzani na ni alama Mungu anakuambia fanya nini? Rudi. Tofauti inakuwa ni moja. Unapofanya kitu alafu Mungu anakuambia rudi, wewe unakuwa huna amani akifanya hicho kitu ndani. Kwa hiyo unalazimisha nje na ndani. Lakini kikiwa ni cha kimungu, kunakuwa na upinzani wa nje, ila ndani una amani ya kuendelea kukifanya. Na unapoomba ndani unakuwa unaona kibali. Sio kama umeelewa ninachokisema. Watu wa Mungu, haleluya. So anayekupiga vita, a kind of a person fight you, it is an identity. Moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia ku unlock potential yako ukajua wewe ni nani, ni pamoja na kuangalia aina ya watu ambao huwa wanakupinga. Wanaokupinga wanakuonyesha tafsiri, na sometimes utajitambua haraka zaidi unapofanya makosa. Unapofanya makosa, Au watu wanaposhindwa kukuelewa vile wanavyokutafsiri kwa kupinga pinga, angalia kundi kubwa la wanaokupinga ni wakina nani. Na pia hii inaonyesha uko kwenye renki ipi. Kwa mfano wale ambao mpo kwenye siasa, akiongea mwenyekiti wa chama wa mkoa hawezi kujibu rais wa nchi, anajibu mkuu wa mkoa kwa sababu ndo sampo yake, si ndivyo? Watu wa Mungu, haleluya. Kwa sababu ndo nini? Ndo sampo yake. So your sample is what we respond to you. So kila wakati unapopigana vita au unapotaka kujua hii nini, mimi ni nani, sometimes angaliaga hivyo akina nani wao wanakupinga sana. Ni alama nzuri sana inayoonyesha symptom ya wewe ni nani na umebeba nini. Very important. Watu wengi wa ule upinzani ni kweli huwa inauma, yani kuna viwango unaweza ukapingwa hata katika iliyo halali na kweli mpaka moyo wako kuuma, it is okay, lakini inakuonyesha kwa kina sana wewe ni nani na umebeba nini. Kama tuko pamoja sema amina, watu wa Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya.